Kimbunga Kenneth jana kimepita katika visiwa vya Morocco na Komoro na kuangusha miti, lakini licha ya maafisa wa serikali katika mji wa Mtwara kusini mashariki mwa pwani ya Tanzania kuwataka wakazi kuhama, baadaye wamewaruhusu tena kurudi katika makazi yao. Kumekuwa na hali ya wasiwasi katika maeneo ya kusini mashariki mwa Tanzania na kaskazini mwa Msumbiji wakati wakisubiri kutua kimbunga hicho nchi kavu. Naam, tuungane sasa na mwandishi wetu Abubakar Famau akiwa Mtwara mjini akifuatilia kwa karibu kabisa kinachoendelea. Abu, hali ikoje hivi sasa tunavyozungumza Mtwara?
Naam, Salim, hali sasa inaonekana ni ya kuleta matumaini kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza kabisa tukizungumzia suala la hali ya hewa ni kwamba mvua imewacha kunyesha na vile vile hali ya upepo ni ya kawaida, tofauti na ilivyokuwa mida ya asubuhi mpaka mchana. Kulikuwa na mvua kubwa sana na vile vile na upepo, na watu sasa hivi wameanza kutoka majumbani mwao na wengine ambao walikuwa wamefunga biashara zao vile vile wameanza kufungua. Kwa hiyo maisha yameanza kurudi kama kawaida, ingawaje ipo hiyo ya watu kukaa chonjo chonjo. Awali tulipofika sisi asubuhi kulikuwa kimya sana. Shughuli zote za mji zilikuwa zimesitishwa, watu hawakwenda makazini, na hata watu ambao walikuwa wengine wanafanya kazi katika makampuni binafsi walihamishwa na kupelekwa maeneo ambayo wakuu wao walihisi pengine ni salama kwao. Na vile vile hivi ndivyo ilivyokuwa asubuhi. Hebu tuone kidogo.
Mmoja baada ya mwingine wapo njiani kutafuta nusura ya maisha yao. Maelfu ya wakazi hawa waliziacha mali zao na nyumba zao kwa kuhofia kimbunga Kenneth kilichotabiriwa kuleta madhara makubwa kusini mwa Tanzania.
Nimeamua kuja hapa kujihami na lile tukio kwa sababu hujui litakuja muda gani, asubuhi, mchana au usiku.
Kwa lilivyokuwa limetangazwa na watabiri wa hali ya hewa walivyokuwa wameliona, na sisi pia ndio waanga wa hili tatizo, na ndio maana tumeamua baadhi tuliokuwa sio wabishi, tumeamua tuondoke, kwa sababu kinachosema chochote lazima kitatokea.
Kwa takriban siku nzima maeneo haya ambayo yamezoeleka kwa shughuli tofauti yamegeuka makazi ya muda.
Huenda mamia ya wananchi hawa wangekuwa katika shughuli zao za uzalishaji hii leo, lakini wengi wamejikuta wamekimbilia hapa kunusuru maisha yao kutokana na tahadhari ya kimbunga iliyotolewa.
Miongoni mwa athari za kimbunga Kenneth ni kuwepo kwa upepo mkali, mvua inayoleta mafuriko huku ikiharibu miundombinu na mazao shambani. Hata hivyo, serikali ya mkoa wa Mtwara imetoa wasiwasi wananchi na kusema hakuna madhara yaliyotokea.
Tishio bado lipo, japo movement zinaelekea kusini zaidi mwa Tanzania na kaskazini mwa Msumbiji, lakini tumepima sisi hapa, mtambo wetu umeonyesha upepo unatembea kwa kilomita 50 kwa saa, lakini tumeangalia mawingu kwa kuona, tukaona hali sasa kule hali ya kutanda kwa mawingu imepungua kwa kiasi kikubwa, lakini tukaona mvua imekatika, tukaamua sasa kuwaruhusu wananchi wetu warudi kwenye maeneo yao kuendelea na shughuli zao za kawaida, lakini kuendelea kusikiliza kwenye vyombo vya habari kwamba ni nini kinachojitokeza na wajiridhishe na taarifa zenyewe, kwa sababu kuna vyombo vingine hasa social media zinatuma taarifa ambazo si za usahihi.
Shughuli zote zilisitishwa ikiwemo kuwepo kwa ulinzi katika maeneo ya fukwe kuhakikisha wananchi hawafanyi shughuli zozote, huku baadhi ya wananchi wanaoishi fukweni wakionyesha kutokuwa na wasiwasi.
Katika kukabiliana na janga hili, maandalizi tulizochukua kuonekana na hali kama hii, tulizidi kutafuta kama hivi miti na lolote lililotokea ili tukabiliane nalo, wakati sisi tunaliona likituzidia basi tuachane nalo tuondoke.
Kimbunga Kenneth kinatarajiwa kupiga maeneo ya kaskazini mwa Msumbiji na baadhi ya maeneo ya mwambao wa kusini mwa Tanzania. Abubakar Famau, BBC.